Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 11 kuanzia ule mstari wake wa 23. Wakorinto wa kwanza 11:23 inasema maneno haya: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana usiku ule aliotolewa aliutoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mnywapo, mlapo mkate na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana asifiwe. Biblia inasema kila mnywapo, kila mlapo, manake kila mtu anapokula tayari anatangaza mauti ya Yesu, na kupitia mauti ya Yesu ndio ukombozi tulioupata. Kwa hiyo anasema ni kutangaza ukombozi tuliopata kupitia Yesu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, Paulo anasema katika Wakorinto hii wa kwanza 11:23 na kuendelea kwamba kila mnywapo, siku ile Yesu alipotolewa alichukua mkate akaumega, akashukuru, akala, akawapa wanafunzi wake, akatoa na kikombe vivyo hivyo, akashukuru, akanywa, akawapa na wengine wakanywa, akawaambia fanyeni hivi kwa ukumbusho, mlapo na mnywapo, mlapo na mnywapo, mnatangaza mauti yangu hata nitakapokuja. Kwa hiyo sasa hilo ndio tendo la Pasaka kwetu, lakini leo kuna watu wanasubiri Pasaka labda ndo wavae nguo nzuri, wanasubiri Pasaka wawe na makambi fulani, wanasubiri Pasaka wale vizuri, wanasubiri Pasaka washerekee na ndugu zao. Hapo hapo hata walio wapagani wanasherekea, wasiojua Pasaka ni nini, na watu wanafanya nasa za kila namna. Kwa hiyo Pasaka ile inavyoadhimishwa kibinadamu haina matunda kiroho, ina matunda kimwili. Kwa hiyo sasa matunda ya kiroho ni yale watu wanafanya kitu kwa kujua kina maana gani, kwa sababu kama mtu atafanya hajui ni Pasaka, anasherekea tu, amealikwa, karibu nyumbani tushiriki Pasaka tule. Kwetu sisi Mungu akikujalia kula vizuri, wewe kula, usisubiri Pasaka. Mungu akikujalia kuvaa vizuri, wewe vaa kwa neema ya Bwana kadri alivyokuwezesha. Kwa hiyo usisubiri siku fulani ndo uweze kusherehekea. Hatusherekei siku, bali tunamsherehekea Kristo aliye Bwana juu ya siku. Kwa hiyo siku ya leo unapofuatilia, ninaomba tu nikukumbushe, hatusherehekei siku, tunamsherehekea Kristo aliye Bwana wa mabwana. Kwa hiyo sasa wewe ambaye unasubiri Pasaka, hizi siku zingine zote, maana yake hakuna Pasaka kwako, au bado upo katika utumwa? Hapana, ulishatolewa. Kwa hiyo kama ulishatolewa, kwako Pasaka ni kila siku. Mungu awabariki sana. Wewe ambaye hujaelewa, andika comment yako chini hapo, share kwa watu wengine pia waweze kufaidika na mafundisho haya. Mungu awabariki, tukutane wakati mwingine. Shalom, shalom, amen.